Bana Shehe, asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi taala barakatuh.
Ndio, bana, nadhani kifuatacho hapa ni
Kinachofuata hivi sasa ni masuala ya dua, lakini kitu cha kwanza nilichokuwa nazungumza, natoa shukurani kwa GMC,
GS.
GSM, GSM natoa shukurani kwa kuweza kuikamilishia timu yetu ya Yanga Afrika. Lakini juu ya hilo, leo tuko hapa Mabibo. Kwa jina naitwa Bwana Ramadhani Mansabu Mwarabu Sharifu Alawi, maarufu Sheikh Rama. Naam, Sheikh wa Mabibo hapa. Napatikana muda wote. Lakini ninasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atujalie afya hii iwe endelevu. Lakini pia nashukuru timu yetu Yanga Afrika iko vizuri na tutaendelea kuwafunga Simba hawa kuanzia 2025 mpaka 2030 kama alivyosema rafiki yangu Bwana Manara, mwalimu mwenzangu yule, na ni msomi mzuri. Kwa hiyo kinachofuata hivi sasa ni kufunza dua.
Hebu tuende kazi Sheikh, tuende kazi Sheikh.
Ila hadrat alhabibi Nuri Mustafa sallallahu alaihi wasallam, al-Fatiha. Kabla ya dua, vijana wa Yanga na vijana wa Simba, inshallah tupokee dua hii kwa moyo mmoja na wote tutie nia kwamba Yanga Afrika iendelee kuwa bingwa na mabingwa na mabingwa mpaka 2030. Na Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana innana sami'na munada yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Rabbi, jalie Yanga Afrika iwe mabingwa zaidi na zaidi ya Rabbil alamin, na pia katika klabu bingwa huko ifike fainali kwa uwezo wa Mungu ya Rabbil alamin. Ya Rabbi, mikono tunyanyua ikubali dua. Ya Rabbi, mikono tunyanyua ikubali dua kwa utukufu wako na baraka zako ya Rabbil alamin. Ya Rabbi, wajalie watu wa Simba na watu wa Yanga wote wapate supu ilikuwa nzuri ya Rabbil alamin. Mwenyezi Mungu tujalie tuna furaha ya kuwafunga Simba mara kwa mara na hatakuwa na uwezo wote wa kuweza kuwafunga Yanga Rabbil alamin. Wa sallallahu ala khair khalqi Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah. Inshallah kinachoendelea sasa watu wakae mkao wa kula kwa ajili ya kupata supu tena inshallah.
Bana, dua imekamilika. Bana Karimwe, ninachokiona sasa ni kama Simba watakuwa naomba wewe wanafungwa ili supu hizo zinanywewa.
Mimi kitu ambacho nakiona kwa watu wa Simba sasa hivi, kwa sababu si kila mtu ambaye anakuwa na riski ya kupata chakula chochote kitu asubuhi. Ila kwa sasa hivi ukishaona Simba kafungwa, basi wewe wahi kijiweni hapa ujue kuna supu nzuri. Tunamshukuru Mungu kwanza kwa kutujalia. Kingine tunamshukuru GSM wetu wa Mabibo, huyu ndio mwezeshaji wetu.
Bana, huyu ndio GSM wa Mabibo. GSM wa Mabibo, GSM. GSM, GSM.
GSM, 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 GSM.
Bana, GSM wa Mabibo, jina lako nani? GSM wa Mabibo?
Mimi naitwa Fadhili Yunus Waziri.
Fadhili GSM wa Mabibo. Bana, tuongoze basi kwa sababu muda sio rafiki, utuongoze pale pamoja na GSM wa Mabibo. Mtuongoze pale. Na huyu ni Kichuya jamani. Huyu ni Kichuya, shabiki wa Simba akiwa amepoa kweli kweli. Hapa ndipo shughuli ambapo inakwenda kufanyika. Sufuria hili hapa la supu. Bwana kameramani, ungesogea kidogo watu waone, wasije wakahisi labda ni maharage. Ni supu. Ni supu. Supu kabisa.
Supu maridadi kabisa hii.
Supu maridadi kabisa hiyo hapo.
Na kila mmoja.